Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Agosti 26 mwaka 2022 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali na kufanya maamuzi yafuatayo. Mojawapo ni mechi ya Polisi Tanzania na Yanga ambapo mashabiki wa Yanga walirusha chupa uwanjani na hivyo Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1. La mbili ni mechi ya Coastal Union na Yanga ambapo mwamuzi alishindwa kutafsiri sheria ambapo Yannick Bangala alichezewa rafu mbaya na mchezaji wa Coastal Union. Lakini watu wengi wamekuwa wakioji, mmojawapo ni Haji Sunday Manara, kwa nini maamuzi hayajatoka ile mechi ya ngao ya jamii ambapo Inonga alimchezea rafu mbaya SURE Boy. Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, yeye amekuja na ujumbe huu kumjibu Haji Sunday Manara pamoja na maamuzi haya yaliyotolewa na TFF. Yeye ameandika, kamati ya masaa 72 imetufikirisha. Kama kamati imeamua kumuondoa mwamuzi Rafael Ikambi kwa kumbaini na makosa ya kushindwa kutafsiri sheria, hasa tukio la Mtenje Albano na Yannick Bangala, kwa nini Mtenje Albano au Yannick Bangala hawajachukuliwa hatua? Kamati si imebaini makosa ya kutafsiri sheria na kumtia hatiani mwamuzi. Pia ushahidi wa video umetumika mara kadhaa kuhukumu wachezaji wengine kama Dickson Job na Shabani Juma msimu uliopita. Why Mtenje kaachwa? Hii ni swali analiuliza Jemedari Saidi Kazumari. Jemedari Saidi Kazumari hakuishia hapo, yeye ameendelea. NB, mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ni mechi ya ngao ya jamii ambayo mambo yake hapo chini ya kamati ya mashindano. Kamati ya mashindano haijakaa bado. Kabla hujalaumu jifundishe taratibu kwanza. Kumbuka pia msimu uliopita kamati hiyo hiyo ya mashindano ilikaa kimya tukio la Yannick Bangala kuonesha ishara ya matusi ambalo ni kosa na ushahidi mpaka leo upo. Hapo TFF walikuwa wema, leo kamati haijakaa unasema kuna timu inapendelewa. Ujinga mtupu. Na hii hapa ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari akimjibu Haji Manara kwa kulalamika kwa nini hukumu haijatoka kwa Inonga kumchezea rafu mbaya SURE Boy. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.